Yako binafsi ya kumchukia mtu mpaka na analolisema, hata kama analolisema ni kweli, haiwezi kukusaidia kitu. Motoni utakwenda. Maana mtume yoyote anakuwa ni kama ndugu kwa mtume mwingine. Wote wamekuja na ujumbe mmoja. Walilazimika watu waangalie nani kaleta ujumbe huu, wasimuangalie aliyepewa ujumbe, yeye katumwa, ana kosa gani? Kwa hiyo sharti katika masharti ya kukubaliwa kwa mazuri anayoyafanya mtu, yakubaliane na sharti zote za imani. Uamini Mungu, uamini malaika wake, uamini vitabu vyake, uamini mitume wote, mitume wake, uamini siku ya malipo na ujiandae, na uamini kadari katika maamuzi yanayoamua Allah. Yakiwa ni mazuri utayapenda, au maamuzi yake ni katika mambo utakayoyachukia. Uamini Allah akakadiria mambo mengine utayapenda, mengine hayatopendeza, lakini ujue yote hayo minallahi taala, yanatokana naye Allah mtukufu. Ni sharti ya imani hizo. Kwa hiyo wewe kwamba nakubali anachokisema ni kweli, lakini simfuati kwa sababu huyu aliyesema simpendi, hii itakuwa ni upumbavu wako mwenyewe, kwa sababu wewe kumchukia huyu, huyu kumchukia kwako haimpunguzii kitu, wala kule kukataa kwako kumsikiliza haikuongezei kitu, isipokuwa hasara. Kwa hiyo asema walladhina amanu, na watu wote watakaoamini. Fekta za imani Mungu mwenyewe katoa, zinajulikana, wanazo watu wengine. Waamilu salihati, na wale watakaotekeleza walichoamini kwa vitendo, wakafanya matendo mema. Alhamdulillah, watu wenye kutenda mema wako wengi tu, wanasaidia hapa, wanatoa misaada huku, wanafadhili hili, wanachukua huku, wakaweka huku, mambo mazuri wanafanya. Lakini pamoja na uzuri wa wanachokifanya, wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, sharti wayaamini, wayathamini na yale yote yaliyoteremshwa kwa Muhammad. Watakaoyakubali masharti haya, kaffara anhum sayiatihim, watakuwa na wao wanayo makosa, lakini Allah atawafutia makosa yao. Wa aslaha balahum, na atawatengenezea mambo yao yawe na faida duniani na wanakokwenda pia.